Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, hakika sisi sote ni wa Allah na kwake tutarejea. Mauti ni mawaidha, mauti ni mawaidha, kufiwa ni mawaidha tosha. Ndugu Mrisho wallahi ni mtu wangu mimi wa karibu sana, ni katika watu ambao utawaona wamejifungamanisha na dunia kisura, lakini ni watu ambao ni wapenzi sana wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib SHEIKH SHARIF Islam ambaye ni sheikh wa family, ni tulikuwa tukikutana sana, ni mtu wangu wa karibu, na marhum ni pia alikuwa ni mtu wa dua, alikuwa anapenda sana dhikr. Kwa hiyo ndio ukaribu wetu huu, tumekutana, tumeshirikiana katika changamoto mbalimbali, katika hadhara mbalimbali. Ni mtu wangu, ni mtu wetu hasatan. Wallahi natamania kusema msiba huu, lakini huu ni msiba wa kipekee. Niseme kwamba usije ukamjaji mtu namna alivyo. Inawezekana unayemkusudia, unayemdhania vibaya ndio kaenda peponi. Tusihukumiane, tusipeane pepo na moto kama alivyokuwa yule msanii Dulla Makabila anasema mwanangu pita huku. Hapana, pepo na moto anatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuombeane kheri, tusiombeane shari. Leo kuna watu wanaambia bwana tizama yule, tizama yule. Hapana, Mungu hatizami mtu katika mavazi yake, katika ni nywele zake, katika ni maisha yake. Mwenyezi Mungu anatizama yaliyokuwa katika nafsi ya mtu. Kwa hiyo msiba mzito huu.
Sawa, kumekuwa na comment nyingi, watu wanamsema vibaya, hata mwenyewe mfiwa ndugu yetu MRISHO MPOTO amekiri kwamba watu wamekuwa wakimtukana, wakimbeza, hasa hasa wanamtukana mkewe kwa kusema kwamba yule msanii ambaye alikuwa anawaambia wenzake kwenye misiba leo hii amefiwa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mara nyingi ukiongea neno huwa watu wanastuka kidogo. Waambie wale kitu wale ambao wamejaribu kumtupia maneno mabaya mfiwa muda huu, tunafahamu yupo kwenye kipindi kigumu zaidi. Hawa ambao wanamsema vibaya, wanamsema msanii wa misiba leo amefiwa, wanamtukana marehemu. Kauli yako ni ipi hapo?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nashindwa kusema kwamba wewe ni mtu gani uliokosa utu, na nimeona pia katika mitandao ya kijamii leo watu wanaleta ni udini, wanaleta ni usiasa. Bwana we CCM kaziko na CCM mwenzako. Da, si maneno mazuri. Ila mimi kwa haraka sana nimwambie kwamba Mungu alijua kwamba haya yatatokea, atasemwa, na ukijiona unasema ndiko kukubalika kwenyewe. Bwana Mrisho huyu kafanya mambo mengi sana mazuri katika jamii. Mbona hawajawahi kumsifia katika mazuri yake aliyoyafanya? Sasa mimi ndani ya kipindi hiki, katika misiba yenye kuumiza, msiba mkubwa aliyousema Muhammad ni msiba wa kuondokewa ni mke. Ukilala naye kitandani kimoja akaja kuondoka msiri wako, ni msiba wenye kuumiza sana, anaumia sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema anawapa bishara iliyokuwa njema wale wanaopatwa na matatizo na misiba. Watu hao sio wenye kwanza ni kuwaza, watu hao husema sisi ni wa Allah na kwake Allah tutarejea. Asiwe ni mwenye kuwajibu, kwa sababu kuna watu ndivyo walivyoumbwa, hawaishi kusema. Yani kuna mtu yani kwa siku tu, yani siku hiyo hajakaliwa vizuri, anatokana matusi 1000. Sijui unanielewa? Ya, siku hiyo yani siku hiyo kwake imeenda vibaya, ata comment, atabeza, atasema yani maneno mabaya 1000 kwa siku. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kuvuta subra. Ndani ya kipindi hiki ndo subra. Sasa Mwenyezi Mungu anakupima imma shakira wa imma kafur, imma ukubali au ukatae. Kwa hiyo wale mnao comment vibaya, Allahu Akbar. Na sisi ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu, tukisema na Allah hutusikiliza zaidi. Tunao uwezo wa kuwafanyia dua wakawa lolote. Tunaamini sisi katika dua. Sababu Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitakujibu. Na Mwenyezi Mungu kupitia Bwana Mtume Muhammad sallam anasema wanachuoni ni warithi wa nani? Wa mitume. Sasa vipi mwana mrithi wa mtume aombe asikubaliwe? Kwa hiyo hatuwaombei mabaya, ila wajue kwamba usije ukaitupia mawe nyumba ya vioo hali ya kuwa na ya kwako ni nyumba ya vioo. Mauti ni mawaidha, na Mungu wetu ni huyo. Bwana Nyundo, chukua hii. Mungu wetu ni huyo, ni mmoja. Mungu anayemuua ni Mkristo, ndiye anamuua Muislamu.
Mungu anayemuua Muislamu ndo Mungu anamuua Mkristo. Mungu anayemuua tajiri ndo Mungu anayemuua maskini. Mungu anayemuua kiongozi ndo Mwenyezi Mungu anamuua mtu ambaye si kiongozi. Nini maana yake? Kwamba life is too short. Haya maisha, Allahu Akbar. Komenti, beza. Nimeona mtu anasema wewe ni bingwa wa kulia kwenye misiba ya watu, ni bingwa wa kutunga ni mashairi katika misiba ya watu. Tunga na wewe katika Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhana malikal mulk, ya Rabbi. Hebu tuache basi haya. Haya ni mazito, hii ni aibu kweli. Mwanadamu pua zako zimetizama chini, Mtanzania na ambao si Mtanzania, mwanadamu mwenzako kaondokewa ni mke wake, baada ya kumpa faraja, we unasema kaimbe katika Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah. Mbeba jeneza na ipo siku atabebwa. Huyu ndivyo alivyokuwa Allah aliyoumba mauti liyabluwakum, atupime nani atakayefanya matendo yaliyokuwa ni mema. Na msiba ni funzo tosha sana. Ndio maana Waswahili husema kifo ni fumbo kubwa.
Kifo ni fumbo. Kuna kauli ambayo alikuwa amezungumza pale mfiwa Mrisho Mpoto, anasema kabla ya kifo alikuwa kuna maneno fulani alikuwa amezungumza na mkewe.
Ndio.
Hasa kutoka kwenda hospitali, amwambia nipeleke hospitali, lakini kuna wakati anaenda hospitali mke alimuuliza mumewe kwamba mume wangu naamini tutarudi. Walipofika hospitali baadaye mke akamruhusu mumewe nenda nje kapumzike, kwa sababu anasema walikuwa wamekesha sana. Wakati yupo nje kwenye gari kama sikosei, baadaye mkewe alikuwa yupo ndani, mara akasikia kishindo, mtu ameanguka. Swali langu ni kwamba yale ambayo alikuwa anazungumza marehemu kabla hajafariki, anamuuliza mumewe kwamba tutarudi, mpaka kufikia hatua kweli akakosa kurudi, kwa maana kwamba Mrisho amerudi peke yake pasi na kurudi na mkewe, au kama amerudi amerudi jina tu la maiti, sio tena vile ambavyo kama alikuwa amekwenda. Tafsiri yake ni nini hivi?
Tafsiri yake ni kwamba wacha Mungu, watu waliojifungamanisha na taa ya kumtii Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwaletea bishara iliyokuwa njema katika mauti yao. Nini ninaimaanisha? Kujifungamanisha na sheria zake Mwenyezi Mungu, basi wakati inatoka roho yako, Mwenyezi Mungu hukuletea viashirio vya kujua kwamba mimi da sitofika. Na ndo maana katika dua zetu twatakikana sana tuombe mwisho uliokuwa ni mwema, husnul hatima, mwisho uliokuwa ni mwema. Tuombe tu hilo, mwisho uliokuwa ni mwema. Bakhti iliyoje kwa mtu aliyokufa aliyekuwa Allah amemridhia. Ya Allah, na huzuni iliyoje ya mtu aliyokufa pasi na kuridhiwa na Allah. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, sote turidhiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye ibada. Waislamu waendeni misikitini, tenga siku ya kuabudu, na Mkristo nenda katika nyumba ya ibada ya kuabudu. Tupendane, tushikamane, tushirikiane katika majambo ya kushirikiana, tushirikiane. Usije ukaleta katika masuala ya msiba ukaleta wanachama, ukaleta UCCM, ukaleta Uchadema, ukaleta ni ukafu, ukaleta katika msiba just let tu katika msiba. Hapa kazikwa na Waislamu na wasiokuwa ni Waislamu. Wama alaina illa albala'u mubin. Maneno machache ni yale yenye kutosheleza. Makalla wadalla. Mwenyezi Mungu amghufurie mama yetu, na sisi sote tuishi majumbani kwetu kwa salama na amani, na ndugu Mrisho Mpoto asikate tamaa, na inshallah baada ya siku.